Uliza swali wewe.
Niulize, brother.
What is your mother's name?
Nyambura, Eunice Nyambura.
Okay.
Aha.
Ukiwa na potential boyfriend, because unaomba Mungu akupatie potential boyfriend.
Yes.
How will you go tell Eunice Nyambura this story? Utamwanzishia aje? How do you tell your mother there is a potential boyfriend?
I wish hii question ungeniuliza back then when I was 18, 19, 20, because that time ningekwambia, yo, ngoni. My mother at that particular point, wewe, ashaienda kwa kina boy child.
Yes. Yes.
Venye alijua tuko na something na huyo boy child.
Yes.
Walienda wakaongea na mother huyo boy child, wakadecide hao watoi.
Ceasefire.
Ah, ceasefire, hao watoi. Sitaki kuona kijana wako na mtoto wangu. Sijui mbona ilikuwaga kitambo ni hivyo. Sitaki kuona kijana wako na mtoto wangu. Kijana wako ndio anaharibu. So walienda wakadecide kama mapero tume break up. Una get?
Mm-hmm.
Hizo ndio zilikuwaga enzi za kitambo, but nowadays, saizi siwezi ogopa. Hata Mr. Josh, kwanza Mr. Josh is bro, chekini. Kuna kwanza namwambia hapa on air, namwambia cheki brother, kuna boy child hapa anadai kukuona, but what I would do right now for my mom, unajua with moms, you know me, I'm daddy's girl.
Yeah. Mm.
Daddy would let me get away with anything. But for mom I would be like, siku fulani na fulani kuna mgeni anataka kukuona hivyo tu.
Yes. Yes.
Unajua nikimwambia hiyo already ni language, like anajua ni chali, hiyo ni language already.
Okay.
So naweza mwambia tu nianze date fulani, tunaweza panga tu date fulani, uko na mgeni anakuja lunch. So si hapo madhe hata hiyo tu automatically atashikanisha, hata si need kumwambia anything. Ama that's number one, hiyo ni juu ya heshima.
Mm.
Number two, tukiwa tu hivi na nini, naweza enda tu Nax na boy child tu, tuende tu Nakuru.
Umtoke pap hivi na ona huyu. You just show up like this pap. Na mwanaume.
But, no, but seriously, for mom, because I know she's delicate, naweza mwambia kuna mgeni tarehe 5.
Yes.
So akiona ni boy child tu, hiyo story imeisha hivyo. Sasa hapo pengine shauri yake ajipange hapo pengine. But Mr.
Muofa.
Josh ni bro, cheki.
Mzae, hebu cheki, hebu kama nikubaye chupa mbwegze.
Mzae. Kama nikubuyia chupa mweze ni lakini mzae apigagi chupa.
Akifika
Akunywagi soft drinks and lunch.
umemuita tu hivyo first of all, si amejua kwa kunywagi, but umemuita chupa mbwegze. Anajua there is something unusual.
Atajua hiyo ni code.
Something unusual.
Sawa Mr. Josh, umesikia ile siku utasikia nikikwambia kama nikubuyia chupa mbwegze ujue ni boy child naleta.
Yo mupandure.
We
Oh, mana gali.
Umeniuliza. Kiki anataka kunizidi. Haya, hebu muulize.
Mana galis.
oza.
Wewe unataka kupeleka madhako sasa kwa kina mama.
Mhm.
Unaona yuko si uko na dem.
Eh,
Unataka kwenda kwa kina dem. Si ndio?
kwa mama sasa. Kwa kina mama.
Ukajitambulishe, si ndio?
Eh.
Sasa umerudi mutaa. Si ndio? La uwezi enda peke yako, unataka bibi kuishia na mokoro, si ndio?
Mm.
Hiyo story unamwanzishiaje?
Sasa ndakwenda na mkoro wangu.
Unataka kwenda na mokoro wako kwa kina mama.
Kwa kina mama.
Hiyo story utamwanzishiaje hiyo conversation? Mwambie mama, nataka unipeleke area fulani.
Si mimi namwambia tu nipeleke tu atati. Mkoro wangu tunakuwaga close.
Ah.
Eh, ai mamangu tuko hivi mbaya.
Mama's boy.
Eh.
Na zindimba sting. Ulimwambiaje?
Bao zile umbita. We, si sasa hii ilikumbutuja sasa ilikuwa ni ngori.
Tuambie, tuambie.
Ile tangori. Tulipigwa mpasho hapo. Wewe wala ilileta ngori bro.
Nilipelekwa na Riang.
Eh, alafu unapata bugda 2000 hiyo yenye mmesema.
Bugdha. Ala.
Haki mna speak in tongues. Kwenda kabisa.
Yeah. Ah.
Ah, please, tunaomba tu acha nayo.